Hans.
Tupo nalo hili.
Jemedari, habari za asubuhi?
Ujambo?
Mimi si jambo, wewe?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bwana, sisi tuko na wewe live hapa. Kwanza poleni sana kwa kupoteza mchezo jana dhidi ya Yanga.
Asante sana na alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeelekezwa kushukuru katika kila jambo. Kwa hiyo sisi tunashukuru pia kwa kilicho tu ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku.
Mmekuwa disappointed ama mliyatarajia matokeo ya jana yale?
Sisi ni football team ambayo na yenyewe inapigana kutafuta maendeleo. Kwa hiyo kama timu tumekuwa disappointed kwa sababu tulitaraji tushinde, tutengeneze historia ya kuingia hatua ya fainali, tena tukitoka kuifunga moja kati ya timu bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo kwa kilichotokea hatujilaumu sana, kwa sababu nani aliyekufunga, ana uwezo gani, umepoteza dhidi ya nani, na malengo yako wewe kwa msimu yapi, ya kwake ipi, ubora wa timu hiyo na ya kwako. Tumekubali kwamba tumefungwa na timu bora, then maisha yanakwenda mbele, lakini sisi wenyewe kuna namna tumefurahi kwa sababu tumeangalia mpira jinsi ulivyochezwa, vijana, malengo yetu sisi ya msimu huu yalikuwa nini na hapa tulipofika ni wapi. Je, hicho kitu ambacho tumekilenga tunaona walau mwanga. Then tumefurahi kwamba mambo mengi yamekuwa positive.
Manake kwa mazungumzo yako Jemedari, kama vile mmefanikiwa.
Sisi baada ya kuwa tumecheza playoff msimu uliopita, tulikuwa tunatengeneza msingi wa timu ambayo utapelekea kuwa na timu imara msimu ujao. Na wewe tunavyoona na mpaka mechi tulivyocheza jana tumefika nusu finali. Pia tegemea msimu uliopita hatukufika nusu finali. Msimu uliopita tumecheza playoff, leo hatuwezi kucheza tena playoff. Tunagombea nafasi za juu tano. Tukishinda mechi yetu ijayo na Pamba tutakuwa nafasi ya tano, sasa tuko nafasi ya sita. Then ni msimu ambao ukiulinganisha na msimu uliopita na malengo yetu sisi tulikuwa tumeyaweka kutengeneza timu, nadhani kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa.
Na Yanga wamekwenda fainali, wapinzani wenu, kwa jinsi ambavyo mwaona wanaweza wakabeba kombe hili.
Sasa swala la kubeba kikombe hilo ni swala jingine, kwa sababu mpaka ifahamike Yanga anacheza na nani, watakwenda kucheza baada ya mechi ya nusu fainali ya pili kati ya Simba watakaocheza na Singida. Sasa kuwaambia leo watabeba kikombe wakati humjui mpinzani atakayecheza naye fainali, sidhani kama ni sawa sawa, ila naweza kusema tu kwamba wana timu nzuri yenye quality.
Kwa hali ya uwanja vipi Jemedari? Uliweza kuwa pengine ni moja ya kikwazo kilichowasababishia pengine msisonge mbele kwenye mechi ya jana?
Ukisema kikwazo sidhani kama ni sahihi, kwa sababu kama ingekuwa kikwazo kwetu ingekuwa kikwazo pia na kwa wenzetu, lakini wote tumecheza kiwanja hicho hicho, ingawa kiwanja hakikuwa na ubora unaoridhisha, hakikuwa bora kwa kifupi.
Na haya ni matatizo ambayo tulikuwa tunajadili hapa Jemedari.
Kwamba
Uwanja kama ule kwa hadhi ya nusu fainali tunapaswa kubadilika hasa kwenye eneo hili la miundombinu.
sasa uzuri waliopeleka nusu fainali kule ni mamlaka za soka, wameona mechi wenyewe na tulikuwa nao watu wengi pale, na karibia wote wamesema kwamba uwanja umewanyima mechi nzuri na bora kuliko ni vile ilivyokuwa, ingawa wanasema mechi ilikuwa ni ya kiwango cha juu, lakini kama kiwanja kingekuwa kiko sawa, basi mechi ingekuwa bora zaidi. Sasa kama watu wengi wanasema hivyo, na hao wenye mamlaka wanaishi dunia hii, tunaishi nao hapa hapa, wana macho wanaona. Kama wanaweza kufungia viwanja vingine kwa kuona kwamba vina matatizo, pia wanaweza kusifungia, lakini wakajua kina mapungufu. So hicho ni kitu cha wazi.
Kwenye mitandao ya kijamii Jemedari, zinasambaa picha na video zikaonesha wachezaji wako kwa namna moja ama nyingine viashiria vya ulozi katika mchezo wa jana uwanjani. Nini kauli yako kama kiongozi wa timu?
Yes, mwanzo mimi sikuona jana, lakini nimekuja kuona mimi, sije nikasema Na mimi sikuona kwenye mitandao ya kijamii, nimeona, na of course mimi kama mmoja wa watu wanaopinga hizo tabia, sisapoti mambo ya namna hiyo kiwanjani. Kwa hiyo kitakachotokea au hatua gani tutachukua, hizo ni za ndani ya timu, hatuwezi kuziweka public.
Lakini unazikemea.
Ndio maana nimesema sisapoti. Ningekuwa sizikemei ningesema ile kitu cha kawaida tu bwana, tuendelee. Lakini nimesema sisapoti hiyo kitu mimi, na kusema ukweli hatukuridhishwa kama timu.
Na kama wachezaji wanafanya vile jemedari ndani ya uwanja, manake viongozi mnakuwa mnafahamu ama wanakwenda wanaamua, itakuwa ni wao wenyewe wanaamua.
Unaniuliza mimi na nimekuambia mimi nilikuwa sijui, na mimi ndio mtendaji mkuu. Kwa hiyo mimi najibu on behalf ya everybody.
Kwa hiyo inaonekana wachezaji wanakwenda kufanya wenyewe.
Kama wanafanya wenyewe au kuna mtu anawasaidia, lakini sio msimamo wa timu. Kama kuna mtu wote anaweza kuwa anafanya vile, anaweza kuwa anafanya, lakini sio msimamo wa timu. Sasa kama tumeona vile, tutachukua hatua ndani, tutampata tu huyo mtu ambaye anasaidia kufanya hivyo, na hatua stahiki zitachukuliwa.
Na mtabariki pia maamuzi yoyote yatakayochukuliwa na mamlaka za mpira, kwa sababu ni video zinazoonekana.
Maamuzi hatuwezi kubariki sisi. Maamuzi yatokana na kanuni brother. Maamuzi yatakiwi baraka ya mtu wote, ni kanuni tu. Kanuni ikihukumu inaisha, inahitaji baraka tena.
Vitu wapi jemedari wako kambini, mfano wao wanafanya mazoezi we kwa uzoefu wako, kwa sababu umesema hata huko nyuma
Nimeshajibu hilo swala. Nimeshajibu hilo swala, sitaki kulirudia. Nimepiga simu kuwaelewesha tu. Ni time na accuse watu, nitapata matatizo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
The issue ni kwamba lile tukio limehusisha zaidi ya wachezaji wawili. Liko planned. Angekuwa ni mchezaji mmoja akafanya, ungesema anafanya yake binafsi. Lakini ni zaidi ya mchezaji mmoja.
Kuna mchezaji mmoja hapa ananitumia meseji, anasema hivi, Juma, nawasikiliza. Hivi vitu vinaanzia kwa viongozi, vinakuja kwetu wachezaji. Ndio maana kuna kamati ya ufundi kwenye timu. Hii ndio kazi yake.
Sahihi.
Sasa huo alafu pia
Sasa akisema kamati ya ufundi aweke sawa.
Kamati ya ufundi.
huyo mchezaji, of course
Aweke sawa.
Kamati ya ufundi.
hatuwezi kusema hapa kwamba imani za kishirikina zipo.
Ndio.
Tena hata kwenye hizi timu kubwa zipo, lakini hatujawahi kuwa na ushahidi wowote beyond story tu ambazo tunaambiwa na tunasikia.
Zinazungumzwa.
Ndio maana hata mimi nilichelea kusema kwamba uongozi umehusika, kwa sababu hata kama wangekuwa wamehusika wachezaji watano, na ndio maana nikatoa mfano wa kilichowahi kutokea kwa Simba na Orlando Pirates, ambacho wenyewe walisema kwamba walikuwa wanafanya mind games, kwamba kilihusisha the entire team.
South Africa ndio.
Sawa, tunasikia story kila siku za wachezaji kupigana misumari, huwa tunazisikia, lakini
Yeah.
Haina uthibitisho.
hakuna mwenye uthibitisho. Lakini pia can you say kwamba mchezaji akimpiga mchezaji mwenzie misumari ni plani ya uongozi? Si ni mambo yao tu au binafsi. Kwa hiyo kama kwenye kupigana misumari kwa wachezaji ni mambo yao, why is it a must kwamba tukio hili wameonekana wawili au watatu kama anavyosema Hans, uongozi huo umehusika?
Sasa wachezaji wawili watatu halihusishi mtu mmoja.
Lakini kamanda na nani? Kamanda na Evans, naomba mnisaidie Evans.
Yani sorry.
Ndio.
Tufanye hili tukio la jana limehusisha hata wachezaji watano. Yani sio watatu, watano wamehusika. I don't think hao watano is enough kusema kwamba limekuwa orchestrated na viongozi.
Na viongozi.
Lakini kwa Simba umekiri kwamba inawezekana viongozi walihusika.
Tuliona the entire team, na baadaye kuna explanation ilitoka kwamba walifanya vile makusudi, kwamba walikuwa na play mind games the entire team, sio
Sasa
Mi
section ya team. Na ndio maana nikakutolea mfano kwamba kama tunasikia story kwamba mchezaji mmoja anampiga mwenzie misumari na hilo ni jambo la wao wawili, why is it a must kwamba pale kwenye picha tumewaona watu wawili au watatu ndio uongozi huo umehusika?
hivi Jeff, anyway, Jeff, ngoja tuweke sawa. Hivi wengi ni kuanzia wangapi?
kwanzia watu wawili.
Basi.
Mi labda niseme kitu kimoja. Hansi, unataka kuamini kwamba angekuwa ni mtu mmoja ingekuwa ni jambo lake peke yake?
Ndio.
Mimi nimecheza mpira.
Ningeweza kuamini mimi.
Huenda maelekezo aliyopewa unakuta umepewa pomkai peke yako tu kwamba timu yote ambaye anatakiwa kufanya hii kazi ni wewe kapteni wa timu.
Unapewa na nani?
Sina mtaalamu. Tuko kwenye masuala ya imani za kishirikina.
Kwa hiyo
Mtaalamu kaletwa na nani?
Yeye anatoa maelekezo.
huyo mchezaji anamfuata mtaalamu peke yake au anamfuata kitimu?
Yaani si ni timu nzima ipo, kwa sababu kinachotokea, na huenda msiende watu wote.
Yeah. Basi.
Kwa sababu pia haiwezekani eti ukute timu nzima ile wote wanaamini ushirikina.
Yes, anakuja tu anasema mimi namuhitaji kapteni. Yani yeye anahitaji tu kapteni.
Yaani hamna hata mmoja ambaye wewe kwa mfano Juma, hata mechi za Uswahilini zile, sawa?
Lakini
Mimi nimeshuhudia uchawi kwenye mechi za Uswahilini, mechi zile za zamani mnacheza kwa kuwania kilo 5 za mchele, sawa?
zipo
Mnapewa maelekezo kwamba bwana kuna sijui mafuta ya nguruwe pakeni.
Yes.
Mtu ambaye uamini hayo mambo huwezi kushiriki kwamba yani bwana mimi huu mpira wenyewe basi kama vipi hata ukae, mimi huwezi kuniaminisha hivi vitu. Chezeni wenyewe kama nyinyi mnaviamini sana hivi vitu.
Naombeni mnijibu ile swali langu tu kwenye hili. Viongozi hawahusiki kwa mujibu wa viongozi kama ambavyo tumemsikia kiongozi wa JKT. Wachezaji sasa tubaki na wachezaji ndio wanahusika, wanatoa wapi? Kwa sababu muda wote wako kambini wanajiandaa na mechi kama ile ya nusu fainali, mpaka mtu anaenda kuchomeka amelitoa wapi?
Sawa.
Kwani wakiwa wanapigana misumari wao wanatoa wapi?
Kile kimehusisha watu watatu.
Yani unasikia ba
Watu watatu sio timu.
Yaani ni plani, ni wengi tayari.
sawa.
Yani subiri kwanza.
Msumari sina kupiga wewe kamanda.
Hapa unajua tunapata tabu kwenye matumizi ya lugha, sawa?
Afu kamanda,
Ndio.
Hata akiwa mtu mmoja bado ni plan kwa sababu alipanga kabla ya mechi. Sawa? Yani hata akiwa, yani speaking of it being planned, hata akiwa mtu mmoja si imepangwa tayari, ni mpango au inakuwa plan kwa sababu tu ni watatu na sio mmoja?
Na yani mfano
Ambacho mimi najaribu kusema hapa, it's wrong kusema kwamba wa viongozi wamehusika kwa sababu una huo ushahidi. Sisi tulio, yani
lakini
Jefu, wewe Simba wakikwambia una ushahidi gani kama viongozi walihusika kwenye lile tukio?
we can only deal na kitu tulichokiona. And that's why I was very careful na lugha yangu nikasema
Ulisemaje?
unaweza ukaamini kwamba ni uongozi even though hauna ushahidi. I didn't kauli yangu mimi haikuwa kama yako ya kusema kwamba
Okay, kumbe unaweza ukaamini.
Basi
ilikuwa plan,
hili ni jambo la uongozi.
Of course, mimi.
okay.
Umeelewa?
Basi na wewe Ansi uweke vizuri hapo sasa. Kwamba na wewe weka vizuri kwamba inawezekana viongozi
Yani it's possible lakini una ushahidi kama ni hivyo.
Wanafahamu.
na ndio maana mimi nilitumia neno inawezekana,
That's it.
wezekana.
pamoja na haya aliyozungumza Jemedari. Na katika mazungumzo ya Jemedari amesema kuna benchi la ufundi, kuna meneja wa timu.
Ndio.
Yani
Wakati mwingine kana uongozi
Haujui.
haufahamu.
haujui ngazi ya kina Jemedari kwenda juu huko, lakini kwenye benchi la
Watu hawajui.
Bench na hawa nao ni viongozi wa wachezaji.
ufundi pale na nao pia ni viongozi wa wachezaji, umeona?
Kwa sababu gani nakwambia ba Juma, kuna wakati inaweza ikatokea watu hawajui.
Yeah.
Wachezaji wanakaaga wenyewe pia wanazungumza. Kuna mtu anaweza kaa tu ndo sadaka. Wewe bana Pomkai utakuwa unaumwa. Wewe ndo utakayetuendea kwa mtaalamu. Maelekezo utakayopewa wewe utatuletea.